HATIMAE Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa afutiwa makosa ya kuficha mabilioni ya katika shamba lake. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma imemwondolea kesi Rais Cyril Ramaphosa katika kashfa hiyo baada ya kubaini aliwajibika kutangaza maslahi yake katika mashamba ya Phala Phala na kuripoti polisi. Ripoti hiyo ikiwa ni ushindi mkubwa kwa Rais Cyril Ramaphosa inazua maswali zaidi kwa mkuu wa idara ya ulinzi na Rais Major General Willie Rhodes anadaiwa kutumia vibaya madaraka kwa kumchunguza rais akiwa nje ya nchi. Februari 9 mwaka 2020 watu wawili waliingia kwenye mashamba hilo na kuiba zaidi ya shilingi bilioni 1.3 zilizofichwa kwenye mito na sofa. Ramaphosa alidai fedha hizo zilikuwa ni mauzo ya nyati kutoka katika shamba lake mwenyewe. Taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, Rais Cyril Ramaphosa afutiwa makosa ya kuficha mabilioni shambani. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma imemwondolea kesi Rais Cyril Ramaphosa katika kashfa hiyo baada ya kubaini aliwajibika kutangaza maslahi yake katika mashamba ya Phala Phala na kuripoti polisi. Tukibaki hapo hapo nchini Afrika ya Kusini, familia yazungumzia kifo cha Costa Titch. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyo, familia imepokea taarifa za kufariki kwa Costa Titch aliyeanguka ghafla akiwa jukwani nchini Afrika ya Kusini. Pia familia inawashukuru watoa huduma wa dharura waliokuwepo hadi dakika za mwisho za Costa Titch pamoja na mashabiki waliomuonyesha upendo na kuwa naye bega kwa bega. Bado haijafahamika ni nini chanzo cha kifo, ingawa ripoti za awali zinadai huenda taa kali za jukwani strobe light ziliweza kuwa zimechangia kumwamshia kifafa. Ni familia yazungumzia kifo cha Costa Titch kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyo. Familia imepokea taarifa za kufariki kwa Costa Titch aliyeanguka ghafla akiwa jukwani nchini Afrika ya Kusini. Naye Rigathi Gachagua, nitahakikisha Ruto na Odinga wapeani mikono. Akizungumza katika mahojiano na waandishi wa habari, naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema hata Raila Odinga akienda mtaani kufanya ghasia akiamini Rais William Ruto atamwalika kwa nia ya kupeana mikono, hilo halitafanyika. Ameongeza kusema kuwa ikitokea hivyo nitakuwa nikizurura maeneo ya Ikulu ili mzee huyo akijaribu kupita mlango wa nyuma anikute mimi nimekaa kwenye kiti. Aidha amesema naomba vyombo vya habari vitende haki, viwe tayari kukosolewa kama wenyewe walivyokosoa serikali, huku akisisitiza kuwa uchaguzi umeisha na Azimio wamepoteza, hivyo wanahabari wafanye kazi kwa weledi na malengo ya kazi yao. Taarifa kutoka huko nchini Kenya, HATIMAE Gachagua, nitahakikisha Ruto na Odinga wapeani mikono. Akizungumza na mahojiano ya waandishi wa habari, naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema hata Raila Odinga akienda mtaani kufanya ghasia akiamini Rais William Ruto atamwalika kwa nia ya kupeana mikono, hilo halitawezekana. Tukibaki hapo hapo nchini Kenya, polisi mjini Mombasa wanachunguza kisa cha Mercy Masambaga aliyedai kujifungua mtoto wa kiume katika hospitali ya Port Februari 26 mwaka 2023 na kukabidhiwa mtoto aliyekufa siku 4 baadaye. Amesema baada ya kujifungua wahudumu wa afya waligundua mtoto wake alikuwa na uzito mdogo, hivyo anahitaji huduma maalum ya matibabu na kuagiza ahamishiwe hospitali ya rufaa siku hiyo hiyo. Familia inasema baada ya kushinikiza taarifa za maendeleo ya mtoto, Machi 1 wakakabidhiwa maiti ya mtoto wa kike na kuambiwa mtoto wao alifariki Februari 27 na mwili kuhifadhiwa hospitalini hapo. Hata hivyo, baba mtoto aliangalia maiti ile na kusema yule sio mwanawe. Ni polisi mjini Mombasa wanachunguza kisa cha Mercy Masambaga anayedai kujifungua mtoto wa kiume katika hospitali ya Port Februari 26 mwaka 2023 na kukabidhiwa mtoto aliyekufa siku 4 baadaye. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.